Asante DJ. Nakuru hoye! Kuresoi hoye! Nakuru hoye! Mimi naitwa Eric Wamumbi kutoka pale Nyeri Mathira, pale Wamunyoro, mimi ndio mjumbe, na nimekuja hapa kuleta rafiki yangu Governor Susan Kihika. Governor ni Simba sio Simba? Governor ni Simba jike sio Simba? Huyu ni Simba. Aendelee ama aendelee? Governor aendelee ama aendelee? Akaniambia ako na empowerment ya wamama. Nikasema lazima nifike, nikuje pia mimi nilete kitu ya wamama, sababu mimi ni kijana ya mama, nilete kitu ya mama. Tutoke bottom twende, tutoke bottom twende. Lakini wacha niwaulize watu wa Nakuru, hii Nakuru ni ya kila mtu, si ni ya kila mtu? Hii Nakuru mnataka ukabila kweli? Hii Nakuru mnataka ukabila? Si hii Nakuru ni ya kila mtu? Si hii Nakuru mnasema chamuge? Si hii Nakuru mnasema andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ andũ a nyũmba? Haya, mwĩ gũkũ? Mwĩna gavana ũyũ niwe mũrarũgama nake ũyũ Susan Kihika. Wacha niote watu wa nyumba, watu wa nyumba. Wacha niwaambie watu wa Nakuru, mimi nikiwa pale Mathira naungana na viongozi ambao wanafanya maendeleo, ambao wanajengea wananchi barabara, wanaleta maji, wanaleta stima, wanajenga shule, alafu wanaleta empowerment ya kuinua wamama. Sisi pale Wamunyoro hatuna ile ya kusema ati ni kabila moja. Sisi ni wa Kenya, hatuna ukabila, tunashikana na Wakenya wengine na tunaunga rais wetu mkono, Rais Samoei Ruto. Nyinyi watu wa Kuresoi, muko na William ama mulihama? Muko na William ama mulihama? Muko na William Ruto? Mutakwama na yeye. Tuendelee mbele, tujenge Kenya, tuunganishe wananchi, tuunganishe Kenya. Na sisi pale Wamunyoro, mimi naona tutawashinda kura ya William Ruto. Mimi naona tutawashinda hapa pale Wamunyoro. Soko, anajenga affordable housing, anaunganisha stima. Sisi hapo kwa William Ruto hatutoki, hatutoki. Na wacha niwaambie, sisi kama vijana, si mnaona mimi ni kijana? Mimi kweli ni mtu wa kuuziwa uoga? Mimi ni mtu wa kuuziwa uoga? Tutapambana, tutakarangana mpaka William Ruto ainue Biblia mhula wa pili. Mpaka William Ruto ainue Biblia. Na sisi pale Nyeri tumejipanga. Tumejipanga sababu huyu William Ruto sio mkabila. Anaunganisha Wakenya, anajenga barabara kila kona ya Kenya, anajenga maji kila kona ya Kenya. Tuendelee ama tusiendelee? William Ruto aendelee kuunganisha Kenya, kuwekea watu maji, na hii Simba Jike iendelee ama iendelee? Huyu Susan aendelee ama aendelee? Hii ni Simba sio Simba? Ni Simba sio Simba? Na nimeona mko na mjumbe huyu, mjumbe wenu huyu Tanui, huyu ni kiboko yao, huyu ni kiboko yao, huyu ni kiboko yao. Huyu mjumbe aendelee, aendelee. Si nyinyi ndio wenye kuamua? Nyinyi ndio mtaamua, nyinyi ndio mtaamua. Si ni mwaka ujao? Si ni mwaka ujao? Debe iletwe, wanaume waonane, mwalimu waonane na huyu daktari, waonane wasionane, waonane kwa debe. Debe iletwe next year, waonane, muangalie maendeleo, tuendelee mbele. So nikirudi Nyeri niwaambie watu wa Nyeri mmejipanga. Niambie watu wa Nyeri mmejipanga, na msituangushe, msituangushe. Sisi mlima tumejipanga, na mlima sio ya mtu. Sisi hatuamuliangwi na mtu mmoja. Sisi watu wa mlima ndio wenye kuamua, na tutapigia William Samoei Ruto, sababu yeye pia ni mtoto wa mwanamke. Tulikuwa na Uhuru akaenda miaka yake 10. Tulikuwa na Kibaki akaenda miaka yake 10. Kwani William Ruto sio mtoto wa mtu? Kwani Ruto sio mtoto wa mtu? Si Uhuru alienda yake 10? Na tunaheshimu Uhuru Kenyatta. Tunaheshimu yeye kama elder na tunaheshimu yeye kama mzee. Yeye ni mzee na tutakuwa tunaenda kupokea mawaidha kwake. Wacha hiyo ni vitu ya vijana hapo. Tunaelewana watu wa Nakuru? Sisi tunaheshimu Uhuru Kenyatta. Tulimpea yake 10 na ataendelea. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si Uhuru ni mzee wetu? Si ni mzee wa mawaidha? Sisi wote tunaendea mawaidha kwake. Hata William Ruto ataenda yake 10. Hata yeye ataenda yake 10. Bwana awabariki, asanteni sana and God bless you.
Mimi ni noma si noma.
Hey! Wamua ako sawa. Asanti. Na ukirudi huko Mathira waambie Nakuru hapa iko locked na two term ya William Ruto. Si ndio hiyo? Haya, tutulie tu, tutulie sasa niwaitie mgeni mwingine so muweze kuwasikia. Kila mtu aketi, wananiambia niwaambie tu mketi ili waweze kuona. Hata pale nyuma, pale nyuma ketini tu tafadhali. Pale nyuma ketini tafadhali. So that wale wenye wako kwa hema waweze pia kuona na kutusikiza. Nataka sasa kwanza nikienda, hebu sikizeni. Nikienda nje narudi home. Nikienda nje, si ndio? Nataka sasa niwaitie na tafadhali hapa. Nataka niwaitie Mheshimiwa Gikaria. Our incoming senator. Karibu.
Watu ya Kuresoi oye! Watu ya Kuresoi oye! God is good all the time. Hebu tusalamiane kwa hewa. Mwanzo nichukue nafasi hii. Hivi ndio mnatokeaga kwa empowerment, mkiitwa mnakuja kwa wingi hivi. Mwanzo niseme asanti sana Madam Gavana wetu pamoja na mume wako kwa kufikiria jambo hili la kuja kuleta empowerment ya wamama pamoja na vijana. Niseme hii ndio mpango, lakini mimi naona gavana ako na mapendeleo. Ni jirani yangu tu hapo na hajalete pale kwangu. Nimetoka oh, next hiyo ingine akuja alete hiyo ingine. Na mengi, niko hapa kuwapatia ujumbe mmoja, na watu ya Kuresoi na waomba mnisikize. Juzi tulipokuwa tunafanya kuchukua kadi, mnajua ni nani aliongoza? Ni wapi? Rift Valley. Rift Valley iliongoza, lakini nyinyi vijana wengi tunawaomba wale hawajachukua kadi, tafadhali twende tukachukue kadi. Hii kura ambaye tuna muko kadi,